Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunayo tafakari mpya tena siku ya leo katika Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Agano la kibinadamu ambalo anazungumzia agano la Ibrahimu, ambaye Ibrahimu na Mungu, ambalo lilianza katika Mwanzo sura ile ya 12. Anasema mstari wa 16, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Mzao wake hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja. Yaani kwa maana mzao, yani kuna kitu kimoja, taifa moja, kundi moja, wenye nia moja, wenye makusudi mamoja, wenye roho moja, wenye imani moja. Anasema kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa manake wale watakaozaliwa na kuwa chini ya Kristo, huo ndio mzao wa Ibrahim. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati, iliyotokea miaka 430 baadaye, hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Haitangui ilo agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim. Agano hilo limethibitishwa kwanza na Mungu. Kwa hiyo Torati iliyotokea miaka 400 baada, 430 baada ya agano aliloweka Mungu na Ibrahim pale kwenye Mwanzo, kuanzia 12, 13, 14, 15, 16 mpaka 22 hivyo, halijatanguliwa. Agano aliliweka sura ile ya 15 akisema naye habari ya kupeleka taifa katika nchi ya Misri na kadhalika. Agano alisema kwenye sura ya 12 kumwambia atoke kwa watu wake. Agano alisema kwenye sura ya 13 akisema mahali ambapo alipomweka akimwambia kwamba uzao wake utakavyokuwa. Kwa hiyo hilo ni agano ambalo Torati ya Musa ambaye ilisimamishwa miaka 430 na kuendelea baada ya agano hilo ambalo Mungu, ahadi hiyo ambayo Mungu aliifanya na Abraham, Torati haiwezi kuondoa hiyo, haiwezi kutangua, haitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana yake ahadi ya Mungu inabakia pale pale. Na ndiyo maana Biblia inasema kwenye Zaburi sura ile ya 138 mstari ule wa pili anasema hivi, 138 mstari wa pili anasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Ameikuza ahadi yake. Ahadi yake ni nini? Ni kile ambacho amekisimamia baada ya kusema na Ibrahim. Alisema wewe ni mwanangu na unabakia kuwa mwana wake. Kwa sababu utabakia kuwa mwana wake, labda wewe ujiengue hapo. Ndio anasema mstari wa 3, siku ile niliyokuita uliniitika, ukanifariji nafsi na kunitia nguvu. Kwa sababu ni sehemu ya ahadi zake. Kwa hiyo anasema mstari wa 18, kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya ahadi. Kwa hiyo Mungu alitukirimia sisi neema ya pekee ya kuwa watoto kwa sababu ya ahadi aliyoifanya na Ibrahim. Kwa hiyo sisi tunafanyika kuwa watoto wa Ibrahim. Na Mungu kile ambacho amekisimamisha ni nini? Ni uaminifu, ni fadhili, uaminifu. Fadhili, uaminifu na ahadi. Fadhili na uaminifu na ahadi. Anaposema kwenye ile sura ya pili, mstari wa pili ile Zaburi 138, anaposema nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako. Manake sisi kuwekwa kuwa watoto wa Mungu kwa sababu ya ahadi tu aliyofanya na mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Hizo ni fadhili. Tumefadhiliwa. Lakini pia Ametufadhili alafu ameisimamisha ahadi yake na kuikuza kupita jina lake, kwa sababu amesimamia uaminifu. Yeye ni mwaminifu na hawezi kutangua kwa sababu ya Torati. Anabaki pale pale. Torati ipo kwa sababu Torati inabeba ukamilisho wa mtu katika ahadi ya Mungu. Kwa nini inabeba ukamilisho wa mtu katika ahadi ya Mungu? Kwa sababu ndani ya Torati kuna sheria ya Mungu. Ndani ya Torati kuna agizo la Mungu. Ndani ya Torati kuna agano, kuna amri za Mungu. Kuna hukumu za Mungu. Sasa hivyo vyote ndio vinatufunga sisi kwenye kifungo kimoja cha kuishi kwenye ile ahadi, kwamba yale ambayo yameamriwa ndio mimi nikiyaishi, Mungu kwa uaminifu wake na kwa fadhila zake ambazo ameikuza ahadi yake kuliko jina lake, nitabakia kuwa ndani ya hemaya ya uzao wa Ibrahim. Ahadi yake Mungu akisimamia kitu, akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Huo ni uaminifu. Lakini ahadi, akiinua ahadi yake, kwa maana kile alichosema atafanya lazima atafanya. Labda mimi sasa, mimi ndio nitangue kwa kufanya tofauti. Anakisema mstari wa 19 kwenye ile wa Galatia 3, Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Torati iliingizwa kwa sababu ya mwanadamu aliposhindwa kutimiza upande wake wa ile ahadi ambaye Mungu alimwambia. Kwa mfano, Mungu alimwambia Ibrahim kwenye ile Mwanzo sura ya 17 kwamba utembee uende mbele yangu katika ukamilifu. Afanye nini? Athibitishe lile agano. Maana anaenda kulithibitisha, na agano lake na Mungu litathibitika kwa ule uaminifu wa Ibrahim kutokwenda kwa makosa. Sasa hapa anasema Torati imekuja na imewekwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, Kristo Yesu. Sasa akapewa ile ahadi mikononi mwake kuja nayo duniani ili kusema na wanadamu, kurudisha wanadamu kwenye nafasi ya ile ahadi yetu ambayo tulipokea jamani, kupitia baba yetu Ibrahim, ya kwamba yule anayekubali kukaa katika mapenzi yake Mungu, yule anayekubali kuishi katika kanuni zake Mungu, basi anaishi kwenye ile ahadi, na kuishi kwenye ile ahadi ina maana mkono wa Bwana unakuwa pamoja naye, uweza wa Mungu unakuwa pamoja naye, udhihirisho wa Mungu unakuwa pamoja naye. Mimi nikigeuka kinyume na nikaishi kinyume, sitauona mkono wa Bwana. Sasa tafakari yetu iko hapa siku ya leo. Maisha yangu, mwendo wangu wa maisha unalingana na nini? Unalingana na ahadi ama Torati? Kwa maana ahadi ndiyo imebebwa mpaka leo, kwa sababu Mungu alimpa Kristo Yesu kutuletea udhihirisho wa ile ahadi. Anasema hata mstari ule wa 19b, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, maana Yesu Kristo, iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Tunaletewa sisi ahadi ya Mungu ili tuweze kuishi. Anasema mstari wa 20, basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Mungu anatupa neema ya kuishi katika ahadi zake, na ninatamani leo ukatafakari maisha yako yanaendana na ahadi za Mungu. Niko ndani ya system ya ahadi ya Mungu ama niko ndani ya Torati kushikiliwa na sheria? Kwa sababu kila siku sasa mimi sheria ndio inanigonga. Maana adui shetani anapoipata nafasi ya kutugonga sisi, kutuumiza sisi, ni kwa sababu anashika nafasi ya kwenye sheria ya Torati. Lakini ahadi ya Mungu jamani imebebwa na Ibrahim. Kaa, nenda mbele zangu kwa ukamilifu, na we nenda mbele za Mungu kwa ukamilifu, hautaona haya ya huku ambaye yamebebwa na sheria. Ndio maana sisi tumeambiwa ya kwamba tumevuka mipaka hiyo, tumevuka mipaka hiyo wakati tutakapoanza kuishi katika ile ahadi ya Mungu. Tafakari yetu ya leo, hebu na tukajitafakari, nimeshikiliwa na nini? Nimeshikiliwa na Torati ama nimeshikiliwa na ahadi? Yesu Kristo alipewa ahadi kutuletea ile iliyoachiliwa wakati wa Ibrahim, akaja kwetu kama mjumbe wa amani, ambaye amani na furaha na upendo wa Mungu na uvumilivu wa Mungu kwetu sisi wanadamu.
Mungu akubariki.